KTN.
Tunatumai watapatikana wakiwa salama salmin. Rais William Ruto siku ya Jumanne anatarajiwa kuanza ziara ya siku 4 ya maendeleo katika ukanda wa kaskazini mashariki ya Kenya, hususan kaunti za Mandera, Wajir, Garissa na Isiolo. Ziara yake inalenga kuimarisha uungwaji mkono katika eneo hilo kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao, haswa kufuatia uasi unaochipuka eneo la Mlima Kenya dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, Rais Ruto anatarajiwa kuandaa kikao cha baraza la mawaziri katika kaunti ya Garissa.
Ai wakwawe magagegania.
Baada ya mtafaruku na uasi unaotokota eneo la Mlima Kenya dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto anakabiliwa na kibarua cha kutafuta wandani wapya kuimarisha nafasi yake kutetea urais kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Muli balamu, musangalile, muli mwoyo.
Wiki mbili baada ya kukamilisha ziara ya siku 6 ya magharibi mwa Kenya, Ruto sasa analenga kuvutia kura za maeneo ya kaskazini ambako ataandaa mkutano wa baraza la mawaziri katika kaunti ya Garissa.
When they make a visit to a certain region, especially to forgotten areas or areas that we regard as quote-unquote marginalized, it sends a very strong signal to the people there and to the rest of the country. It tells you that now the ballgame is different. It is a time that this government now is trying to focus on the vote basket around that area. It is trying to see that these particular numbers, if they are coalesced, if they are brought together, they might mean something.
Tangu kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua afisini kama naibu rais mwezi Oktoba mwaka jana, Rais William Ruto amejitenga na ziara za Mlima Kenya. Ziara yake ya mwisho ikiwa ni Novemba mwaka jana katika kaunti ya Embu kwenye ibada ya kuasisiwa kwa Kasisi Peter Kimani.
Indeed, it is a political statement that is making to Mount Kenya region that, look, as a government, you have a lot of things to offer. If you are not happy to receive what we can offer, there are others who are ready and willing to offer. And for those who he is now offering those particular services, there is a ripple effect. It's about what we call quid pro quo. It is nipe nikupe. So when he goes to northern Kenya, visits the place, launches a few things here and there, also he expects on the part of the people of Mount Kenya and other regions such as Western to also honor their part of the bargain in terms of re-electing him.
Mambo mawili hatupendi: usaliti na uongo. Mambo ngapi?
Kwa sasa naibu rais Profesa Kithure Kindiki anakabiliwa na kibarua cha kukabili uasi dhidi ya serikali unaoibuka katika eneo la Mlima Kenya.
We are not uniting either as parties or even under the broad-based arrangement against other Kenyans or against any region or against any community or against any person.
Kindiki amekuwa akifanya mikutano na viongozi kutoka eneo hilo kwenye harakati za kuimarisha uungwaji mkono kabla ya ziara ya rais ambayo inaarifiwa kuratibiwa mwezi ujao. Jeff Kirui, KTN.
Na kwenye taarifa